Unajua kuna mtu hapa ulifeli form 4 ukaambiwa wewe ni mjinga. Nani alikwambia kufeli form 4 wewe ni mjinga? Form 4 ndio iliyokuumba. Kama Mungu alikuchagua kati ya mbegu milioni 1, alikuchagua wewe. A, B, C, D za matokeo ya shuleni yanaweza akajua kwa nini Mungu alikuweka duniani. Kwanza kama ulikuwa hujui, wewe hukufeli kwa sababu ni mjinga, ila ulivyokuwa umesoma wewe havikutoka.
Hiyo kweli.
Shida tu ilikuwa ni hiyo. Mwenzio alipata A kwa sababu vilivyosoma vilifanyeje? Wewe ulikomaa kweli na digestion, lakini ule mtihani ni respiration ndio vilitoka kibao ambavyo wewe ukufanyeje? Umewahi kujiuliza hili swali? Wale wanaotupangia division 1, 2, 3, wakati wao wanaanza kupanga, walifanya mtihani upi? Hawakufanya. Hivi unafahamu kuna watu wa kwanza hawakufanya mtihani wote, ile wakasema tu hii ndio C, hii ndio D. Wewe umefanya mtihani? Tunawapangia watakaofanya. Ila yeye hajafanya nini? Ngoja nikwambie kitu. Unafahamu hakuna duniani anayejua uwezo wako wa kufikiri isipokuwa Mungu peke yake. Unafahamu duniani hakuna mjinga. Unajua kwamba wewe umejikubali mjinga kwa sababu ya mawazo ya watu ambao hawajakuumba. Watu wasiojua wewe ni nani. Unafahamu mpaka baba yako aliyekuzaa hajui wewe ni nani? Hajui. Alafu leo duniani umeambiwa soma. Usiposoma nakwambia soma. Kuna watu hapa paka ukiwa barabarani unaongea mwenyewe, biology is the study of living things. Biology. Uko barabarani peke yako kwa sababu dunia imekuaminisha eti huyo ndio wewe. Si discourage kusoma. Mimi mwenyewe nasoma. Hata sasa hivi niko kwenye kila Jumapili niko darasani. Lakini siamini elimu ndio mimi. Mimi ni zaidi ya elimu. Lakini leo dunia imekufanya wewe umejiona mdogo. Wameshakwambia wewe ukiwa shuleni mjinga. Mama yako alikwambia wewe mpumbavu uelewi. Kwa hiyo hapo ulipo umejiweka dunia ambayo sio wewe. Nataka nikukumbushe leo, mama yako mzazi kabla hajakuzaa uliwahi kuishi kwenye akili ya Mungu.